Tupiganie hii vita tuweze tukashinda.
Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imemkamata afisa mmoja wa idara ya upelelezi DCI Sajenti Thomas Nahashon Kibet kufuatia madai ya kuitisha hongo ili kusitisha kesi ya uhalifu iliyomkabili mshukiwa mmoja. Nahashon anahudumu katika kituo cha polisi cha Changamwe kwenye kaunti ya Mombasa. Afisa alikamatwa baada ya ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ODPP kuafiki mapendekezo ya EACC ya kumkamata na kumshtaki. Alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Port na kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, alikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000. Wakati huo huo, pia EACC imemkamata afisa wa kampuni ya usambazaji wa umeme KPLC. Afisa huyo kwa jina Joshua Wasaka Wangeni alikamatwa akipokeza hongo ya shilingi 300,000 ili kumrudisha huduma za stima mteja mmoja.
Having now taken plea,
Afisa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani.
the statements filed, and that now he faces, if of course the charges are approved, he faces severe penalties. In this case, I will admit him to bond in the sum of Kenya shillings 300,000 with one surety of similar amount, or in the alternative, to pay a cash bail in the sum of Kenya shillings 100,000. We'll mention this matter on 10th, that is 10th of February, before this court. Statements to be supplied. On that date of mention, we need a formal update on the progress of the refund of these 50,000.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.